Unapotoka nyumbani kwako paka umevaa, ina maana umejikubali.
Mm.
Lakini gea hapa mtani kwetu hatuna amani. Unaweza ukavaa kingo chako vizuri tu umependeza, uko na manzi wako. Kitendo cha kuingia ile barabara kunyosha moja kwa moja mpaka stendi. Gea anatokea mtu anarusha kama kindimu cha kichwa ta cha kichwa.
Anakupigia nacho kwa nini?
Unacheka kaka, unajua ile kucheka kama kwa uchungu.
Eh.
Ukigeuka hivyo unaanza he, wewe tena kimya ambaye mimi utangulie.
We. Eh.
Mama anaanza mtu hilo alijapendeza.
Kwa nini?
Hebu niambie, uko na mtu wako hata siku moja mjakutana, alafu unazomewa unaambiwa hujapendeza.
Uko na mpenzi wako?
Sio mwanamke kana anakupa moyo. Hamna atakuwa anamzomea mtu mwingine. Hilo hapo ulokuwa nalo hilo. Gea mpaka unatetemeka miguu kama baridi.
Kwa nini wanafanya hivyo?
Unabaki unajibu asante, nashukuru sana. Hao huyo ukiwa na roho kama hiyo unavumilia. Lakini wengine uvumilivu hawana.
Kweli.
Juzi gea mtu kavaa kitopu chake na kitaiti.
Mm.
Kavaa na kokoko, hatujui mtu kabila gani mwenyewe, lakini ndo mavazi yake alitoka nayo nyumbani kwake. Kitendo cha kanyaga ili barabara gea kama watu walikuwa wanamsubiria yeye. Kwanza picha limeanza kama vigelegele. Yule kaka yuka nyumba akana kana pigwa vigelegele makalioni. Mama yule anakaza mwendo, anakaza mwendo. Hilo vikalio dimu. Mama yule kanyamaza kimya gea.
Jamani.
Mtu anachukua kama nani? Manati anamlenga pale kwenye kikalio ta.
Kwa nini sasa?
Mama yule ageuka hivi. Lakini mimi nimeona yule dada ni shujaa.
Kwa nini?
Hilo mwangalia alivyokonda. Yaani kama mtu anampa malani.
Ah ah.
Gea mama yule kugeuka nyuma linakuja kundi la watoto na kazi ya kumzomea. Mama alivyogeuka nyuma tumuona vumbi.
Alikimbia?
Alivyoingia chochoro ninavyokuambia hata alipopotelea. Wale sasa paka tunachoka kwa sababu ni watu wazima. Unamzomeaje mtu?
Eti. Huo ni udhalilishaji.
Ukipaka makeup yako, ukipaka makeup hii.
Mm.
Na sisi tunaogopa kwa sababu unaweza kushtaki. Ukienda kushtaki labda mimi mwenzako nimeambiwa mimi nimevaa nguo, nimevaa hivi kinguo kimekubana.
Polisi au wapi?
Lakini na we mama umezidi. Makari yote yanaonekana.
Eh.
Unatia aibu. Unaondoka nyaru nyaru unavuka barabara unaondoka.
Polisi anakujibu hivyo?
Ndio unaonekana hivi nguo zote zipo mpaka uvae hiyo.
Eh.
Makari yenyewe yanaridhisha watu, ndio maana kuzomewa ni kawaida.
Ah.
Utarudi.
Urudi.
Urudi shangu unakwenda na pepea wewe na barabara unakimbia. Juzi kavaa mtoto hapa kuna shughuli shoga yangu.
Mm.
Tumevaa hapo ukumbini hapa.
Mm.
Mama yule anakuja kwa mashishi kavaa blouse tupu chini ana vikokoko. Gea.
Blouse tupu.
Mpaka wanalala chini anamzomea pui pui. Mama yule mpaka kapata kakilio. Yeah, yeah. Watu wazima wanalia.
Akaanza kulia.
Hey, wengine watakubali. Yaani anatembea tu anakuja mtu ajitupa chini puka kafa. Afu akibaka mzoea pui. Huku kiboko mwenza huku labda uvae kidela chako ukavulie mbele. Tena yani gea kuna kwenda unazomewa mpaka unapanda daladala. Kwa hiyo tabia kwa hiyo inatukera.
Sio vizuri bwana.
Yaani mimi nakwambia hivi mwanaume wako mpaka atangulia mbele.
Huo ni udhalilishaji.
Kuna baba mwanamke akazuma mpaka amkimbia yule baba atangulia mbele, mama amfuata nyuma.
Nani kamkimbia mwenzake?
Yule baba ndio kweli akiangalia kavangu kama aneti.
Kamkimbia mkewe?
Ile ngosa imemvaa imembana afu katoka kama ana manundunundu mgongoni. Jamani na majipu ya mgongo yo. Mwanamume mwanamke rudi nyuma tukutana pale. Nikutane pale wapi? Mwanamume mbele nyumba. Tukutane wapi? Utakote nyumbani. Sasa mpaka wanaume wanagombana, mwanamke mtu anampiga mkewe kwa sababu ya kuzomewa. Maana mwanamke anavotoka ndani aoni zilikasoa, atakapopata wale vijana zilikasoa anaziona kwa mkewe.
Ndo anaona kumbe huyu kakosea.
We kuna mtu kapaka makeup gea huo uso.
Mm.
Mpaka yule bibi avuzima avyoenda kwa mjumbe mwenyewe kwanza akakimbia akacheka. Bali ile makeup imeonekana usoni kama kinyago. Kwa watu wamesema kinyago kinyago. Makeup gani kina mama mnadhalilika? Sura kama ngedere. Babu yule kigiogio paka katafuta mjumbe alipo. Mjumbe kwenda kuna makeup. Kwa hiyo tabia hizi gea sio nzuri. Watu na mtu gea unazoma mpaka unaingia chumba cha mtu unaomba msaada, unaondoka na bajaji.
Kwa kweli sio vizuri.
Sababu gani eh? Sasa hivi barabara sasa hivi barabara hapo kote imefungwa.
Unaomba.
Watu wanaingia barabara za mtaani.
Mm.
Tena gea ukijibu anakuwekea kama hivi kamba inazwa chini, si una habari.
Mm.
Wanavukuzomea wanajibu nyodo, wananyanyua kamba gea mtama mmoja chali vumbi mpaka kwenye mitaro.
Mm-mm.
Unakwenda unazoma mpaka yani kuna mmoja mpaka kapanisha shetani. Kwa hiyo sio vizuri jamani, kwanza wale watu wazima.
Mm.
Hata kama mtu kavaa mwenyewe vikalio ka skonsi vya kwake.
Ndio.
Lakini mtu anamzomea mpaka mwanamke anaibu kwa manzi wake. Yaani ndio hivyo kwa kweli tunakosa amani. Mimi pamoja mguu sina, nitaongoja ukue na umri huu.
Unatamani kuvaa kimini?
Nimevaa.
Kimini?
Mama we, mpaka mwanangu akashindana nao.
Mwanao?
Mwanangu mimi wako na vijana wakubwa.
Mm.
Nikanye pambani nao mimi natangulia mbele niwe kufika.
Ulivaa kimini?
Ndio maana yake, mguu kama sipoko. Anazomea ametena anambia jamani pambani nao.
Watoto wako wakaanza kuwa
Ifaya na kaza wanakimbizwa wao, mimi huyu anapiga tu asinikute.
eh.
Wale ndugu wanangu angalie mbele wameniona. Dabi mkubwa kama ulikuwa na mota. Ngamba ndo maana yake ukichelewa kidogo hapa mtihani kama yani ukivaa kimini kosa.
Tena wanaimba tarabu kabisa. Unavamini umri umeshaisha. Unashangaa mtu anakwenda mdogo mdogo bara kazana mbio. Hey. Yaani ukivaa kipenzi kosa, utazomewa wewe mpaka upaone pale kama wewe bora ukimbie. Hakika utaifanya unaenda kama ganzi ganzi.
Mm.
Kuna mtu hapa anakwenda kama zombi miguu ana yani kama ameishiwa nguvu kwa sababu kama nipata pressure kukuzomewa.
Alivaaje?
Huyo kavaa nani? Hizi ngozi tunazoshona za hizi za vitambaa vya satini vya kushika mwili.
Mm.
Sasa kashona sketi na kibauzi kifupi. Huyo naye kataka mwenye mtu mzima.
Mm.
Bama gea ile sketi ndefu mpaka anaikanyagia kwa kuzomewa.
Kwa hiyo
Wewe hivi gea unajua mtu unajua kuzoma na watoto wadogo wewe. Maana wanakuja kama kundi, mama katoka, mama yule bwana wako anakukimbia kwa chai mwenye rumba ucheze nalo. Watu wakina mama toka wote vitana kuangalia wewe. Wewe unabaki unaongea maneno hapa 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 mpaka unamaliza safari yako. Kwa hiyo imekuwa kama tishio.
basi na yeye simvae vizuri.
Sisi je, hata ukivaa vizuri kumaneno, yaani ukiona umestamili wewe usizomee uvae dera, uvae baibui.
Navaa dera basi.
Sasa ina maana usitoke mtoko na mtu wako. Tena kama ndo mke wako, huyo mtu wako akushika mkono baka kwenye kwapa hivi.
Kutoka Mm.
Ile mtu akizomea anakuja kukamata mkono anauvuta kwa nguvu akuachie. Basi hapo ndo pazuri. Niachie mtu wako, mtu wako. Mtu wako. Yule bwana nye kazi, hebu niachie miondoke zangu. Yaani hivyo.
Kwani simvae basi nguo kubwa, kwani lazima mvae nguo za
Au sisi tunakwenda na wakati kutokana na manzi zetu. Huku sisi mara nyingi tunashinda nyumbani na midera. Sasa mtu ndio maana tukivaga wanaume wanatushangaza ni wewe Zai? Maana hapo nikuta nyumbani tofauti.
jinsi unavyopendeza.
Lakini tukishajipodoa utasema ndo huyu huyu akijiwenongwa au. Kwa hiyo ndio hicho, kwa kuvaa kwetu mara moja moja ndio natuponza kuzomewa. Na kinachotuponza uza nguo. Ona mpaka sababu za nguo mimi nguo inipendeza kama inakupendeza. Mimi nikivaa nitakuwa vibaya kama katu.
Nguo zangu
Inakupendeza hiyo.
ili ununue.
Ukivaa toka tumbo nne. Kigo kinakubaka unavimba tumbo pembeni. Basi ile tumbo inapigwa na manati. Kila ukilibada huko kasi unapaka unatafuta uchochoro unakimbia. Sina kubana nguo.
Mm.
Basi wanavizia kule kule usi unaficha hivi na mikono wanapiga kwa pembeni pa pa. Wewe tena we haifai. Wewe ni za shima kina mama. Kina mama.
Hata akipita mtu amevaa imempendeza labda.
Hai wanapendeza na muacha. Wao wanadili na hawa manzi wasipendeza.